Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Hisia mseto kuhusu hatua ya serikali ya Kenya kutangaza masharti ya kutotoka na kuingia maeneo fulani yaliyoathirika zaidi na COVID-19.
Hii tunaona ni upande mmoja kinyume, kwa sababu kama ni kufunga kisheria, funga kama ni Nairobi mzima funga, ama funga nchi mzima.
Utafiti mpya unasema kuwa watu weusi wako hatarini zaidi ya kufa kutokana na virusi vya C0R0NA kuliko wazungu hapa Uingereza. Zaidi ya shule 900 Afrika Kusini zimeteketezwa au kuporwa tangu masharti ya kutotoka nje kutangazwa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa virusi vya C0R0NA vinaweza kuibua majanga ya njaa duniani kote. Shirika hilo linatafuta fedha zaidi, dola bilioni 4.7 kusaidia kupambana na virusi vya C0R0NA katika nchi zilizoathirika zaidi. Inafuatia dola bilioni 2 zilizoombwa mapema mwezi Machi wakati Umoja wa Mataifa ulipoanzisha mpango wa kukabiliana na janga la kibinadamu. Karibu nusu ya hizo zimepokelewa. Katika taarifa, mjumbe maalum chini ya katibu mkuu wa UN anayeshughulikia misaada ya kibinadamu Mark Lowcock amesema athari kubwa za janga la C0R0NA zitajidhihirisha zaidi katika nchi maskini zaidi duniani. Ameongeza kuwa tusipochukua hatua sasa, tujiandae kuongezeka kwa migogoro, njaa na umasikini. Hebu tuangalie takwimu za hivi karibuni kabisa. Duniani kote vifo vilivyotokana na virusi vya C0R0NA sasa vimezidi 264,000. Kuna maambukizi zaidi ya milioni 3,700,000. Wakati huo huo, barani Afrika takriban watu 2,006 wamekufa kwa virusi hivi mpaka sasa, na zaidi ya watu 51,000 sasa wameambukizwa COVID-19 barani kote, huku maambukizi mengi yakiwa Afrika Kaskazini, nchi za Misri na Algeria. Wiki hii nchini Kenya, idadi ya maambukizi iliongezeka kwa asilimia 50 kufuatia upimaji idadi kubwa ya watu eneo hilo. Serikali iliagiza kufungwa kwa maeneo mawili kwa muda wa siku 15 ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya C0R0NA. Mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi na ule wa Old Town mjini Mombasa yote imepata idadi kubwa ya maambukizi. Serikali imeelezea wasiwasi wake kuhusu wakazi kutotii miongozo ya afya. Hii hapa taarifa ya Ferdinand Omondi ambaye amezuru eneo la Eastleigh, Nairobi.
Nimeweza kuingia ndani mtaani na kukutana na vikundi vingi vya watu ambao wametoka makwao na sasa wanatembea vijijini na mitaani, na wengi wao wamekusanyika, na wengi wanaeleza kutoridhika na amri hii ya serikali, maanake wengi wao wangependa kutoka nje kwenda kufanya biashara zao au hata makazini. Lakini linaloshangaza zaidi ni sababu zao za kupinga amri hii ya serikali ambayo hawakubaliani nayo kamwe.
Hakuna C0R0NA, na kama iko ni Kenya nzima, so anafaa kufunga Kenya nzima, si hapa tu Eastleigh. Hapa watu ni wakazi wanalipa nyumba. Unajua nyumba ni bei kali sana hapa Nairobi. Hawa watu ni refugee, wengine wanaishi watu 4 4, watu 5 5.
Mambo ya C0R0NA kwanza, hii mambo anasema ati we don't observe, hiyo ni uongo kwa kabisa. Cause sisi kitu inafanya tusi observe ni hiyo njaa. Cause mi nikikaa nyumbani nitakufia njaa.
Lakini huwezi kuspecify ukasema hiyo mji ndio tunafunga. Hiyo tunaona kidogo ni kinyume upande wa serikali, ni kama tunalaliwa ama ni uonevu fulani. Kwa sababu gani? Hatuwezi tufungiwa peke yetu na hao wengine wanaendelea na shughuli.
Tangu wiki iliyopita ambapo serikali ilianza upimaji wa halaiki ya virusi hivi vya COVID-19, ni mitaa ya Eastleigh pamoja na ile ya Old Town Mombasa ambao imeonyesha idadi kubwa zaidi ya watu ambao wanapatikana na virusi hivi vya COVID-19. Serikali sasa inaomba watu kujitokeza zaidi ili iweze kujua kiwango cha kuenea kwa ugonjwa huu, na imetangaza kwamba kuanzia sasa itakuwa ikigharamia malipo ya karantini. Hapo awali watu wengi walikuwa wakisusia kupimwa kwa kuogopa kulipizwa huko karantini, lakini sasa serikali imetangaza kuwa gharama hiyo itakuwa ni yake. Ferdinand Omondi, BBC, Eastleigh, Nairobi.
Na sasa tuungane na mbunge wa eneo la Kamukunji ambalo linajumuisha mtaa wa Eastleigh akiwa Nairobi, Yusuf Hassan. Bwana Hassan, karibu. Tumesikia vilio vya watu wa Eastleigh. Unadhani hatua iliyochukuliwa na serikali inafaa?
Inafaa kama ni kuhifadhi maisha ya watu, lakini tatizo liliopo ni kwamba kuna matatizo ya kiuchumi pia. Unaweza ukamsaidia mtu kuwa hai, lakini atakuwa na matatizo ya kiuchumi. Lakini jambo ambalo linawatatiza watu wengi ni kwamba uamuzi huu unahusu tu sehemu moja kidogo ya Nairobi, na inaonyesha kwamba sehemu nyingine hazitaathirika, licha ya kwamba ugonjwa huu tunavyojua imewaambukiza watu katika kila pembe ya jiji letu hili la Nairobi. Kwa hivyo suala liliopo ambapo wengi wanauliza itakuwaje kufunga sehemu kidogo na italeta faida gani au italeta kinga gani, na hali sehemu nyingine zinaendelea na kazi zao za kila siku kama kawaida. Kwa hivyo hiyo ndio swala kubwa.
Naam.
Lakini swala linalowaathiri wengi, kwa sababu wakazi wengi wa kwangu ni wanyonge, ni kwamba hawajiwezi kiuchumi na hakuna mpango wowote kutoka kwa upande wa serikali kuweza kuwasaidia watu hawa, na siku 14 ambazo zimebaki ni nyingi. Alafu jambo jingine ambalo linatakuwa na athari kiuchumi ni kwamba Eastleigh ni soko kubwa sana ambalo linawaajiri na kuwapatia mapato watu wengi zaidi nje ya Eastleigh. Hawa pia wataathirika na uchumi wa jiji letu pia litaanza kudidimia kwa sababu ya hatua hii, na hatujui kikamilifu ni mpango gani serikali nao mbali na kufunga sehemu hiyo.
Naam, Bwana Hassan, lakini tunajua kwamba idadi ya maambukizi imeongezeka huko na kuna swala la watu kujitokeza kupimwa. Je, umewahimiza watu wa eneo lako kujitokeza kupimwa?
Sababu kubwa ambalo serikali limechukua hatua hii dhidi ya Eastleigh ni kwa sababu Eastleigh ndiyo sehemu ya kwanza kabisa katika jiji letu hili la Nairobi na katika nchi hii kukubali upimaji. Na kwa sababu ya kupimwa ndiyo idadi imekuwa kubwa sana. Si kwa sababu Eastleigh ni pabaya kuliko sehemu nyingine za Nairobi, ni kwa sababu watu wa Eastleigh wamepimwa na serikali inajua kuna watu kama 70 hivi ambao wamepatikana wakiwa na ugonjwa huo. Hatujui sehemu nyingine kwa sababu unavyojua ugonjwa huu ni ugonjwa kimya, na kuna watu wengi ambao wana virusi vya C0R0NA lakini hawaonyeshi dalili, na hawa ndio wengi zaidi kuliko idadi yoyote, kwa sababu watu 75 sasa hivi ambao wamepatikana katika Eastleigh.
Naam.
Ukiangalia Eastleigh na idadi ya watu 500,000 si wengi sana ukiangalia kwa hesabu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima upime hiyo, ujue kwamba kuna milioni 5 hapa Nairobi ambao pengine wengi wao wameathirika kwa njia fulani au njia nyingine. Alafu wengi waliopimwa ambao wamepatikana na virusi katika Eastleigh ni watu ambao wamekuja kikazi, na jana serikali ilipoamua kuifunga Eastleigh, hawa watu wametoka wamekwenda makwao.
Naam.
Sasa hiyo inaonyesha nini upande wa afya? Ni kwamba haikufikiriwa vizuri sana, lakini mimi kama mbunge na kama wakazi wengine wa Eastleigh nataka kuwahimiza wakubali na kuitikia hiyo amri ili tuweze kupambana na ugonjwa huu. Lakini jambo wanalotaka kutoka serikali ni kwamba uamuzi huu usionekane kama ni vita dhidi ya Eastleigh.
Naam, naam, naam. Bwana Hassan, asante sana, asante sana. Muda umetupa kisogo, lakini tunashukuru kwa muda wako. Huyo ni mbunge wa eneo la Kamukunji jijini Nairobi. Asante. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Utafiti wa maambukizi ya virusi vya C0R0NA hapa Uingereza umeonyesha ushahidi zaidi kwamba baadhi ya jamii ziko hatarini zaidi ya kufariki dunia kutokana na COVID-19. Takwimu hizi mpya zinaonyesha kuwa kuna hatari kubwa ya watu weusi kufariki dunia Uingereza na Wales kuliko wazungu. Jamii ya watu wa kutoka Asia Kusini pia wamepatikana kuwa katika hatari kubwa. Utafiti katika mataifa mengine kama Marekani pia umeonyesha ushahidi kuwa jamii zingine zinaathirika pakubwa.
Ofisi ya takwimu za kitaifa imesema kuwa utafiti huu unaelezewa na sababu mbalimbali za kijamii kama utajiri au mazingira wanapoishi. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mkuu wa kitengo cha takwimu cha BBC Robert Cuff.
This analysis, it's taking account of age. We know that ethnic minority communities are generally younger.
Utafiti huu unazingatia pia umri, na tunajua jamii za walio wachache kawaida ni watu wa umri mdogo.
We know they live in cities, in crowded areas more, and the virus has been kind of further advanced.
Tunajua wanaishi mijini katika mazingira yenye watu wengi ambapo virusi vimeenea kwa kasi.
So that's a reason why you think they might be at high risk. But what this analysis says that even after you account for that, even after you account for where people live, the risk is still high.
Kwa hivyo hiyo ni sababu tunafikiria wako hatarini zaidi. Lakini utafiti huu pia unasema kuwa hata baada ya kuzingatia umri, sehemu ambapo watu wanaishi, hatari bado iko juu.
It also takes account of some measures of deprivation or disadvantage. So how deprived an area is, the kind of highest level of education of someone in the household.
Inazingatia pia ukosefu wa huduma fulani.
And these are big, broad measures that get us to some of the questions around kind of systemic disadvantage and
Je, mtu aliyesoma zaidi katika nyumba moja amesoma hadi kiwango gani? Ndio masuala ambayo yanatufikisha kuuliza maswali.
how that affects people's lives.
Na kujadili swala hili kwa undani tunaungana na Dr. Imani Kondo ambaye ni daktari wa magonjwa ya binadamu na yuko eneo la Stevenage hapa nchini Uingereza. Dr. Kondo, nini hasa kinachangia kufariki kwa idadi kubwa ya watu weusi, wale wenye asili ya Asia na jamii zingine ndogo?
Asante sana. Hili swala kwa kweli bado linaumiza vichwa wataalamu. Serikali ya Uingereza kupitia Wizara ya Afya wameiagiza Taasisi ya Afya ya Jamii ya Uingereza kuliangalia kwa ukaribu zaidi, na inategemewa mwishoni mwa mwezi huu watatoa taarifa kamili kwa nini watu wa weusi na wale wanaotoka bara la Asia wanaathirika zaidi na ugonjwa huu. Mpaka sasa viashiria vinaonyesha labda ina sababu kubwa sio za kibiolojia ila ni sababu za kijamii pamoja na za kiuchumi, lakini zinaangaliwa kwa ukaribu zaidi ili tupate taarifa kamili ya kitaalamu.
Na kuishi katika mazingira duni au kutokuwa na elimu kunahusiana vipi na kufariki dunia kwa wingi tofauti na wazungu?
Kuishi katika mazingira duni kunaweza kukachangia kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja, kwa vile mtu anaishi mazingira duni kwa kiasi kikubwa atakosa huduma za afya za kujikinga. Kwa mfano, anaweza akawa ana ugonjwa wa pressure ya shinikizo la damu, lakini asiwe amepata matibabu kwa sababu hajaenda hospitali. Lakini vile vile ukiishi mazingira duni, una uwezekano mkubwa wa kufanya kazi zile ambazo za kutoa huduma, za kukutana na watu moja kwa moja. Kwa mfano, unaweza ukawa dereva wa basi. Sasa dereva wa basi unakutana na watu wengi, au unaweza ukawa unauza duka, unakuwa unakutana na watu wengi. Kwa hiyo kwa ugonjwa kama huu COVID ambao kukutana na watu inaongeza kiwango cha maambukizo, inasababisha pia watu wa aina hiyo waweze kuambukizwa zaidi.
Na kwa kifupi, utafiti umeweka wazi pengine ni watu wangapi wa jamii ndogo wamefariki miongoni mwa hao 30,000 au inalinganishwa tu na idadi ya watu wa jamii fulani kwa jumla?
Kwanza kwa kiujumla huu sio utafiti, ila tu ni kwamba takwimu zimepitiwa, zimeangaliwa zile takwimu. Kwa hiyo ni kama ni observation tu iliyofanyika kwa sasa hivi, bado utafiti kamili haujafanyika, ila takwimu zile zinaonyesha kwamba watu weusi pamoja na watu wanaotoka bara la Asia jumla yao hapa Uingereza ni kama 14%, lakini ukiangalia watu waliokufa, zaidi ya 30% ya waliokufa wanatoka kwenye watu hao weusi na watu wanaotoka bara la Asia. Kwa hiyo kiujumla wako asilimia kubwa ya watu waliokufa, lakini sio tu kwa waliokufa, hata ukienda kwenye hospitali ukiangalia wagonjwa waliolazwa kwenye ICU, kwenye vile vitengo vya wagonjwa mahututi, unakuta karibuni nusu yao ni wagonjwa kutoka kwenye jamii hizi za watu weusi ambao kwa ujumla kwenye jamii wako ni wachache, lakini kwenye ICU wako wengi zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeonekana bayana kabisa kwamba ni tatizo lipo na linatakiwa kutafutiwa utatuzi, na ndio maana serikali imeagiza idara yake ya afya ya jamii kuliangalia kwa ukaribu.
Naam, asante sana Dr. Kondo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena. Nchini Afrika Kusini kumezuka jambo lisilo la kawaida wakati huu ambapo watu wanatakiwa kusalia nyumbani kutokana na kuenea kwa ugonjwa wa C0R0NA. Wakati shule zikiwa hazina mtu wa vile kama vile walimu na wanafunzi wako nyumbani, shule 962 zimeshambuliwa katika kipindi cha wiki kadhaa, kuanzia uporaji, uharibifu na hata matukio ya kuchomwa moto. Kundi letu la BBC limefika katika shule mbili zilizochomwa moto huko Soshanguve, kaskazini mwa Pretoria. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Shule zimekuwa zikizingirwa nchini Afrika Kusini tangu kutolewa amri ya kuwataka watu kusalia nyumbani mwezi uliopita.
Shule zimeshambuliwa kwa njia mbalimbali, kuanzia uteketezaji, wizi wa kompyuta, mashini za kuchapishia, fanicha na hata chakula kilichokusudiwa kuwalisha watoto wanaotoka katika familia masikini. Katika mji wa Soshanguve, kaskazini mwa Pretoria, sehemu ya shule ya upili ya Moleng iliteketezwa mapema mwezi huu. Jengo la kushughulikia mambo ya uendeshaji wa shule sasa limebaki jivu tu. Wakati Afrika Kusini ikiwa katika wiki yake ya sita ya watu kutakiwa kusalia katika nyumba zao, shule za nchini humo hazina mtu. Katika shule nyingi za upili ya karibu kama hapo
Well, on receiving the news that
Nilipopata tu taarifa kuwa shule zangu zimeteketezwa, nilishtuka kwa maangamizi, na wakati huo huo kunisumbua sana. Sifahamu nini hasa sababu ya kufanya hivyo.
then as to what could have been the reason.
Wakati Afrika Kusini ikiwa katika wiki yake ya sita ya watu kutakiwa kusalia katika nyumba zao, shule za nchini humo hazina mtu. Katika shule nyingine ya upili ya karibu, Soshanguve, nayo imeteketezwa siku ya pili baadaye.
Wakati tunalala, tunasubiri tu kuitwa na kuambiwa, njoo, madarasa yenu yanachomwa moto, kwa sababu hatuna hakika nini hasa wanachotaka watu hawa.
They go through the roofs, they disabled CCTV cameras. So
Hupitia paani na kuondoa kamera za CCTV. Hivyo hawa ni watu wanaojua kabisa nini wanachotaka. Hufanya tathmini yao ya pahala wanapolenga.
they are targeted.
Mamlaka nchini zinakanganywa na matukio haya.
I cannot confirm to
Kwa sasa siwezi kuthibitisha na kusema kuna kundi la washirika wanayofanya haya. Ijapokuwa hii ni sehemu tunayoichunguza. Wengi ya washukiwa tuliowakamata wanatoka katika jamii zilizo katika shule hizi.
Kwa sasa walimu wakuu ndio wanatathmini uharibifu uliofanyika. Wanajaribu kuwa thabiti kwa ajili ya wanafunzi wao. Suluma Kasim, BBC.
Mkuu wa Muungano wa Afrika anayeratibu shughuli za kukabiliana na virusi vya C0R0NA amekanusha madai ya Rais wa Tanzania John Magufuli kwamba huenda vifaa vya kupima virusi ni vibovu. John Nkengasong, mkuu wa kituo cha kukabiliana na magonjwa barani Afrika, anasema vifaa hivyo vimefanyiwa majaribio na viko imara. Wakati huo huo, spika wa bunge la Tanzania amewataka wabunge wa upinzani kurudisha posho walizopokea kama malipo ya vikao. Wabunge hao wa chama cha Chadema waliamua kujitenga na kutohudhuria vikao vya bunge. Kutoka Dar es Salaam tunaungana na mwandishi wetu Sammy Awami. Sami, Muungano wa Afrika umesema vifaa viko sawa. Hebu tukumbushe tulifika vipi hapa?
Muungano huu wa Afrika hasa kupitia chombo chake kinachojulikana kama CDC, ambacho kwa kweli ndicho kiko mstari wa mbele kishirikiana na shirika la afya duniani WHO katika kupambana na janga hili la C0R0NA, walikuwa wanajibu swali ambalo lilipelekwa kwao kuhusiana na kile ambacho Rais Magufuli alikisema hapo mapema wiki iliyoisha kwamba walikuwa na wasiwasi kuhusiana na utendaji kazi wa vifaa vya kupimia hapa Tanzania. Rais Magufuli alisema kwamba kumekuwa na wasiwasi baada ya sampuli kupelekwa pale, sampuli za mapapai, mbuzi pamoja wanyama na matunda mengine kuonyesha kwamba zina maambukizi. Sasa wakasema kwamba uchunguzi ufanyike. Kwa hivyo ikawa imetengeneza sintofahamu kwamba ni kweli vifaa vya Tanzania vizima ama la. Kwa hivyo CDC sasa imejibu na kusema wao wana uhakika vifaa hivi ni salama, wamevisimamia na kuhakikisha kwamba vifaa vyote sio vya Tanzania tu, lakini barani Afrika kwa ujumla wanashirikiana. Kwa mfano alisema na yule bilionea kutoka China katika kutuma vifaa ambavyo vimethibitika, na akasisitiza kwamba sio tu wanahakikisha vifaa hivi viko salama na vina uwezo huo, lakini wanawafundisha pia watumishi na wataalamu wa maabara barani kote Afrika katika kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao kwa ufanisi.
Na tuangalie suala la wabunge wa upinzani, wamejibu nini kuhusu spika kuwataka warudishe posho?
Wengi wamepuuza kwa kweli madai hayo, na kwa kweli wamesema kwamba uamuzi waliochukua wa kutokufika bungeni kwa sababu wanaamini kwamba hakuna utaratibu au hakuna jitihada za kutosha zilizochukuliwa kuhakikisha kwamba hakuna maambukizi bungeni hapo. Kwa hivyo wamesema wanakaa mbali, kwanza kujikinga wao wenyewe na wabunge wenzao, lakini pia kukinga familia zao. Kwa hivyo wamesisitiza kwamba uamuzi ambao wao wanaochukua ni kwa sababu za kiusalama zaidi wao wenyewe, kwa wabunge wenzao, lakini pia hata familia zao pia.
Naam.
Asante sana. Huyu ni mwandishi wetu akiwa Dar es Salaam, Sammy Awami. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Mvua kubwa imekuwa ikinyesha katika kanda ya Afrika Mashariki na kusababisha mafuriko katika sehemu mbalimbali. Maelfu ya watu pia wamelazimika kuacha makazi yao ili kuhamia maeneo salama na pia imesababisha maafa ya watu. Msimu wa mvua mwaka huu ambao huwa kati ya miezi ya Aprili na Juni umekuwa na kiwango cha juu cha mvua kuliko ilivyo kawaida. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Mito miwili inayotoka mlima Ruwenzori magharibi mwa nchi ya Uganda imefurika na kusababisha watu kuhama makwao na pia kutatiza shughuli za usafiri katika wilaya tatu. Mafuriko haya yamesababisha wagonjwa kukwama ndani ya hospitali hii iliyo viungani mwa mji wa Kasese.
It went beyond its banks and destroyed the.
Mto umefurika na kusababisha uharibifu wa vifaa vingi vya hospitali, wodi pamoja na sehemu ya kuhifadhi dawa.
So as I talk, it is not functional.
Kwa sasa haifanyi kazi. Tunawahamisha wagonjwa hadi kituo cha afya kilichoko karibu ili waendelee kupata huduma ya afya.
Nchini Rwanda, maafisa wanasema zaidi ya watu 50 walikufa kwa sababu ya mafuriko na maporomoko ya ardhi kaskazini magharibi mwa nchi hiyo Jumatano usiku. Mazao yamesombwa na mashamba kujaa maji. Uharibifu ulioshuhudiwa nchini Somalia umewasababisha watu zaidi ya 70,000 kupoteza makazi yao katika nchi ambayo bado tayari inakumbwa na changamoto sihaba ikiwemo ukosefu wa usalama na uhaba wa chakula. Nchini Kenya, mito iliyofurika imesababisha vifo vya karibu watu 200 na kuwafanya mamia ya wengine kukimbilia maeneo salama. Mvua hii kubwa imesababisha maji kuongezeka katika ziwa Victoria inayofaidi watu wanaoishi katika nchi tatu na kuleta uharibifu mkubwa. Nchini Uganda, viwango vya maji vimeongezeka kwa mita 3.4, kiwango cha juu zaidi kuwahi kurekodiwa. Hali hii mbaya ya hewa imeathiri watu wengi katika eneo la Afrika Mashariki tangu mwishoni mwa mwaka jana. Na mtazamo wa hali ya hewa wa eneo hili umetabiri kuwepo kwa mvua nyingi zaidi kuliko kiwango cha kawaida mwezi huu wote wa Mei. Beryl Wambani, BBC.
Naam, na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala ya michezo, picha na video. Katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na maoni ya watazamaji, na Twitter unaweza kunitumia mimi ujumbe ama Twitter ya BBC. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muktasar, taarifa kuu usiku huu. Wiki hii nchini Kenya idadi ya maambukizi iliongezeka kwa asilimia 50 kufuatia upimaji idadi kubwa ya watu wa eneo hilo. Serikali iliagiza kufungwa kwa maeneo mawili kwa muda wa siku 15 ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya C0R0NA. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Esther Kahumbi. Kwa wote waliotayarisha matangazo haya na washukuru kwa kuungana nasi. Kesho majaliwa.